Ya majumba. Na mtazamaji, moja kwa moja tunakupeleka katika kaunti ya Nakuru ambapo Februari mwaka huu kaunti ya Nakuru ilimulikwa sana kwa madai kwamba walisafirisha watoto wa mitaani na kuwaacha katika msitu wa Chemasusu katika kaunti ya Baringo. Jaribio hili la serikali la Lee Kinyanjui kusafisha mji wa Nakuru halikuzaa matunda na kuibua maswali chungu tele ambayo wadau mbalimbali walizungumzia. Tupate yote kamili katika taarifa yake Joan Leting Konrad ambaye tunajiunga naye kwa njia ya moja kwa moja kutoka Nakuru. Joan.
Even this one, I was given two copies. So I'm okay, remain with that copy.
Okay, thank you. Can you continue on Boniface?
Sir?
Endelea Boniface.
So kiongozi, kulingana na hiyo barua ambayo itakuja, the letter I was transferred to Rongai inasema normal transfer. But in the real sense, it is not a normal transfer. I was taken there as a punishment. I was removed from the office maybe for an investigation to be done. But after some times, I was called by the county secretary and informed that they have tried to find any glue in relation to the same that can connect me, but we are not getting it. Sooner or later, we are giving you, we are going to cancel that letter and you come back to your office. But it has taken almost a month. I've never been given that letter.
Na kwa nini Sifuna alirudishwa nayo ukabaki?
Si ni baridi, kwa baridi.
I believe, according to him, he told me alikataa kwa sababu he was given instruction, which I was not given, and he was forced to do it. So kama ataenda, ataenda na ofisi yote, na kama atabaki, atabaki nao wote. Lakini sasa mimi sikukuwa kwa hiyo mjadala, sikuwa nahusika na hiyo kitu.
Itabidi urudishwe.
Sasa nafikiri hiyo ndio sababu.
Okay. Umemaliza Boniface?
Yes sir.
Okay, Honorable Elizabeth Michuki.
So in short unasema walikupatia transfer ndio it's like uondoke ndio wafanye investigation.
Yes madam. Ndio ni hivyo.
Okay. Lakini bado hawajakurudisha.
Bado madam.
So kumaanisha investigation yao bado inaendelea.
I don't think kama kuna investigation inaendelea kwa sababu the county secretary called me to his office and told me we have mwenyekiti namna hiyo.
Yes. Whole story of ya parking ya Baringo, everything. So you're not part of it as from the office of the county secretary.
Yes, mwenyekiti.
Bwana Boniface, swali lingine. I understand kwa
Use the mic, please, if possible. You apply the mic.
Nimaliza dakika nyingi. I understand after hii kitendo ilitendeka, watu waliandikisha statement kwa DCI. Were you among the people wenye waliandikisha statement kwa DCI?
Mwenyekiti, sikuandikisha statement kwa DCI or kwa polisi. Kuna watu waliandikisha ambaye mimi sikuandikisha. Yes.
Unaweza tuambia ni kama nani mwenye unajua aliandikisha the statement to the DCI?
According to the knowledge that I have, Mr. Sifuna was one, Mr. Kipkurui was another, the officer in charge of Nakuru East, the driver of motor vehicle KBR 803U, that is Mr. Mbogwa. The other one I remember, Mr. Collins Odogo, Mr. Odori, and Njage. I remember those, but the people are many, those who wrote the statements.
Lakini kidogo tu nisaidie. Kuna KBR 823 yenye ilihusika na kuna KBR ingine. Hiyo KBR ingine namba yake ni gani? KBR 80
801.
801U.
801
U.
801.
801U. Kuna 803U na 801U.
Yes, mwenyekiti.
Hebu nisaidie kidogo tu. Huyu dereva wa KBR 801U anaitwa nani?
Anaitwa Mr. Mwa.
Mwa.
Yes, Your Honor.
Only more.
I remember him by that name. He's not attached to our department.
Okay, Honorable Karanja,
Maybe, Chair, kuna this character, kuna huyu character ambaye alikuwa hapa, huyu uliita, ulisema ni terrorist, huyu ghost worker.
Anaitwa Paulo Munyaro.
Munyaru huyo huyo. According to the knowledge that you have, what role did he play in all this saga? Because we want to know hii relationship yake na Chemususu.
Asante mwenyekiti. Munyalo is a powerful ghost worker, is a terrorist, and is a person who is connected and has an inside stories of the government. I'm unable to really inform this committee what role he plays, but according to what he does, he must be performing kwa jina ya mtu fulani mkubwa. Anatoa vitisho, si kwa public health, si kwa nini, yeye ni county sijui what, yeye ni ametumwa na nani. So it is the CEC who can tell who Munyalo is.
CC.
CEC PSM.
Mwaria.
Yes.
So according to you, Munyaro is a government machinery.
So maybe, Chair.
Maybe it's a secret government machinery. Yes, and that's what I can say. Asante mwenyekiti.
So maybe, Chair, we want to get this one clearer. So if we want to know much about this, the so-called terrorists.
Naam, mtazamaji, ni maafisa hao wa kaunti ya Nakuru pamoja na wale watoto wakikutana kamati ya leba. Kumbuka baadhi ya madai, mtazamaji, ambayo yamejitokeza kutoka kwa watoto ni kwamba wawili kati ya watoto ambao walihamishwa kutoka mji wa Nakuru na kupelekwa kule msituni hawajapatikana hadi kufikia sasa, na watoto hao mitaani vilevile wanazungumza mbele ya kamati ile katika muda usio mrefu tutakuwa tunawasikiza, na pia wanadai kwamba wengine wao waliliwa na fisi. Alafu inspekta mkuu pale ambaye ni Boniface Lokoyongo ndiye ambaye anatoa zile taarifa za kila kitu ambacho kilifanyika na anachofahamu kuhusiana na kuhamishwa kwa hawa watoto hadi kupelekwa katika msitu wa Chemususu katika kaunti ya Baringo kutoka Nakuru. Taarifa ya kuvutia zaidi ambayo inamgusa mtu wa kawaida na tutakuwa tunaifuatilia zaidi. Tukirudi mtazamaji, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali Noordin Haji anakutana viongozi wa dini na wadau wengine katika sekta za kupambana na ufisadi.